Chukua nafasi yako uketi sasa. Mstari wa 21. Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 21. Hata alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga-songa. Lukia mstari wa 35. Lukia mstari wa 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Haleluya, haleluya. Usiogope, amini tu. Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Mungu anakuambia usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia, watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Nenda Warumi 6, Warumi 4, Warumi sura ya 4 mstari wa 16 hadi mstari wa 25. Warumi 4:16 hadi 25. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia Yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki, walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali ni kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Ujumbe wa leo, mchana wa leo, usiogope, amini tu. Haleluya. Usiogope, amini tu. Mchana wa leo Yesu amenituma kwako nikwambie maneno haya mawili: usiogope, amini tu. Haleluya. Haleluya. Hata kama sitazungumza maneno mengine yenye maana sana, lakini maneno mawili ya kuyatunza mchana wa leo: acha kuogopa, amini tu. Haleluya. Haleluya. Geukie jirani yako hapo uliyekaa naye, mwambie usiogope, mwambie acha kuogopa, mwambie mkazie macho. Unajua umekaa na mtu hapo tangu ibada imeanza, amekuja hapa, ametoka nyumbani, ni mtu amejawa na hofu, yuko anaogopa, yuko na hofu. Nami nimetumwa kwako mchana wa leo, wewe uliye na hofu, wewe uliye na mashaka, wewe unayeogopa, nimetumwa kwako nikwambie, acha kuogopa. Nasema.
Ambalo Wakristo tunalifanya leo ni kuondoa imani. Ni kuondoa imani. Imani inapoondoka kwa mtu, hakuna kitu Yesu anaweza kufanya. Kama kuna kitu tunapaswa kukilinda, ni kulinda imani isipotee. Haleluya. Haleluya. Kama kuna kitu tunapaswa kukilinda, linda imani. Imani ni kila kitu. Imani ni kila kitu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mahali popote Yesu aliingia. Haleluya. Kwa nini upoteze imani? Usipoteze imani. Haleluya. Haleluya. Imani yako iendelee kuongezeka. Amen. Kaa chini kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kusiwepo na sababu yoyote inayoweza kukuondolea imani. Huyu Yesu uliyemwamini anaweza kila kitu. Haleluya. Hakuna kitu kinachomshinda. Ndio maana alipofika pale kwa yule ya kwa Yairo, yule mkuu wa sinagogi, alipofika anakuta watu wanaomboleza, watu wako wanalia, wanapiga filimbi, mtoto amekufa. Yule Yairo hakuwa na taarifa, amekuja ameambatana na Yesu. Alipofika na karibia, Biblia inasema mtu mmoja akamwendea Yairo akamwambia, mtoto wako amekwisha kufa, usiendelee kumsumbua mwalimu. Haleluya. Bwana asifiwe. Laiti kama mtoto angekuwa hajafa, ungeendelea kumsumbua mwalimu, wakiwa wanamaanisha nini? Kwamba Yesu anashughulika na vitu vilivyo hai, lakini kilichokufa Yesu hashughuliki nacho, hawezi. Yesu huyu ninayekuambia habari zake, haleluya, anashughulika na kila kilichokufa. Chochote kilichokufa Yesu anashughulika nacho. Sio kama wanadamu, madaktari. Daktari ndio maana wameshindwa kutibu ukimwi. Haleluya. Wametengeneza dawa za kurefusha maisha. Ukienda kuna ugonjwa ukiupata, wanasema ugonjwa huu huwezi kupona, anakupa dawa za kusaidia kurefusha maisha, ndio mwisho wake. Sasa hapo bado mgonjwa hajafa, madaktari wamesalenda, lakini Yesu, haleluya, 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 aliyekatiwa tamaa na madaktari, Yesu anasema mleteni huku kwangu. Wao walijua kwamba Yesu hashughuliki na mtu aliyekufa, anashughulika na mtu aliye hai tu. Chochote ambacho unahisi kwamba kimekufa kwako hakipo. Kitu kilichokufa hakipo, matumaini yako hayapo. Unaona ndoa imekufa, unaona mwili umekufa, chochote kimekufa, biashara imekufa. Yesu anasema usiogope, amini tu. Kazi yako wewe ni kuamini tu. Wanamwambia Yairo, alishakufa mwanao, usiendelee kumsumbua mwalimu, usiendelee kuomba, usiendelee kutoa sadaka, usiendelee kuimba, usiendelee kwenda kwenye ibada, acha mambo yameshaharibika. Nasema hata kama mambo yameharibika ni kwa wanadamu, kwa Yesu Yesu ni Bwana wa ufufuo. Haleluya.
Nasema Yesu ni Bwana wa ufufuo, anafufua. Akamwambia Yairo, usiogope,
Amini tu. Unaweza ukawa hujakata tamaa, lakini wanaweza kutokea watu wanaweza kukatisha tamaa.
Wanatokea watu, anatokea mtu uliyemwamini, unaabudu naye kanisa moja, amekutangulia imani, ni mzazi wako, ni nani, anatokea anakuambia kwa kiwango tatizo lilipofika,
wewe hakuna tena, ni kupoteza muda tu, hata kuendelea kumsumbua mchungaji.
Kuna mambo mchungaji anaweza akayaombea tatizo likaisha, lakini kwa
Tatizo hili imeshindikana, acha kumsumbua. Nasema haleluya, haleluya. Wala sio mimi, ni Bwana ndiye anayefanya. Amen. Nasema ni Bwana ndiye anayefanya. Haleluya.
Asitokee mtu akakuvunja moyo, anakwambia kwenda kwenye ibada unapoteza muda. Mtu kama wewe haiwezekani.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hii inanisaidia tu kufanya upokee sauti vizuri. Haleluya. Lakini upako, nguvu za Mungu zipo kwa Yesu bila kutegemea vyombo. Sema amen. Haleluya,
haleluya. Kiwango kile ambacho Yesu anatembea tukiwa na vyombo ni kiwango kile kile angetembea hata kama vyombo vingeharibika, bado Bwana ufufuo, Bwana angeshuka katikati yetu, angefufua ndoa yako, angefufua uchumi wako, angefufua maisha yako, angefufua chochote, kwa sababu yeye ni Bwana anayejitosheleza. Sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya.
Watu nimesema, watu wanaweza kukuvunja moyo, wakakukatisha tamaa kwamba haiwezekani. Mazingira yanaweza yakatokea ukajiangalia,
ukaangalia umri wako, ni mama uko hapa, ni dada uko hapa. Nilikuwa naongea na dada moja juzi, yule dada ana miaka mingi, namuuliza una miaka mingapi? Akaniambia nina miaka 44. Nikamuuliza umeolewa? Akasema mchungaji, sijawahi kuolewa. Nikamwambia inawezekana wewe umri ulionao umekata tamaa ya kuolewa, unasema miaka 44 nawezaje kuolewa tena? Nikamwambia yule dada, nikamwambia hata kama umri unakatisha tamaa, hata kama kuna wahubiri, kuna watu wamekwambia huwezi kuolewa tena, nikamwambia mimi nasema kama kuhani, naiona ndoa yako ipo, unaweza ukaolewa. Nasema unaweza ukaolewa. Nasema hakuna umri, nasema hakuna umri ambao mtu anaweza akakata tamaa akasema mimi siwezi kuolewa tena.
Nasema hata kama una miaka 65, una miaka 70 kasoro, kuolewa kupo.
Haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu mmoja ana miaka 65 anatafuta mtu wa kuoa, hawezi kumwendea binti wa miaka 24, hawezi kumwendea binti wa miaka 32. Anasema nitamtafuta mzee mwenzangu mwenye miaka mingi kama mimi, nitamtafuta mwanamke mwenzangu, mwanamke mwingine mwenye umri kama kwangu, mwenye miaka 65. Anayemtafuta, anakutafuta wewe uliyeko hapa, unasema mimi siwezi kuolewa tena,
Mipaka, bado ndoa yako ipo. Unachopaswa kufanya ni kuamini tu.
Mamangu kama Luciana, njoo hapa mamangu. Kama huyu ana miaka karibia 50, kama huyu unaweza kusema jana niambia bado muujiza mmoja, mchungaji nitendewe. Kuna miujiza miwili nilishatendewa, umebaki moja. Nikawa najiuliza nikajua ni muujiza upi, najiuliza sikupata kujua, lakini nataka nikwambie Luciana, kama sio muujiza wa kuolewa, ulikuwa unasema mwingine wa kuolewa, umekata tamaa, unasema kama mimi siwezi kuolewa tena. Mimi nakwambia yuko mwanaume mmoja ana miaka zaidi ya 50, anataka mwanamke kama wewe, kama wewe, mtamalizia uzee pamoja, mtamalizia uzee. Wewe unafikiri hilo ni uvimbe? Ameliondoa na nini? Ameliondoa ukaolewe. Ukishaolewa kwenye uzee wako ukanyonyeshe ramasaka ribabosh, ukapokea muujiza huo. Nasema ukapokea muujiza huo. Kama huyu ana miaka 50 na kuendelea, mwanamke uko hapa, una miaka 34, una miaka 32, una miaka 40, unasema mimi siwezi kuolewa. Nasema uko hapa, uko hapa, na leo nitawaombea wanawake kuanzia miaka 30 kuendelea mbele ambao hawana waume, nitawaombea hapa. Nataka wakaolewe. Nimeombea mabinti leo hii, nataka wanawake walioko hapa miaka 30, binti uko hapa una miaka 32, nitakuombea leo, utakwenda kuolewa. Yupo mwanamke hapa aliwahi kuolewa lakini hana mume, nitamwombea hapa, bado utaolewa. Nasema ndoa ipo, hata kama ningemuita Bibi Priska.
Bibi Priska yuko wapi? Bibi Priska, where are you? Ukuje hapa, njoo. Njoo hapa.
Mambo ya kuolewa, mambo ya kuolewa ni mambo ya vijana vijana tu. Mimi sielewi mume wako yuko wapi, na ninachosema mama, vile anavyotembea ni kama amejikatia tamaa. Akasema mimi nasema kuna mkongwe, kuna babu mmoja amekuzidi miaka 5, anatafuta mke wa kumwoa. Nasema baba utamsukuma, utamtoa popote. Nasema popote alipo, Bibi Priska, unachopaswa kuamini, acha kuwaza nitakufa kesho. Wewe sio wakufa leo, utakufa, utaolewa. Rekodi tarehe leo, nasema tarehe leo itunze, maana nilikuja na ujumbe waambie watu wangu kwamba wacha kuogopa, wacha kuogopa, acha kuogopa. Miaka imeenda, unaona ni kama ufanikiwi, imani ya kufanikiwa ni kama imeondoka. Nasema Bwana, haleluya, haleluya, anaweza akaleta utajiri kwako. Una miaka 40 na kitu, analeta siku moja tu, siku moja Isaya, siku moja, siku moja. Haleluya! Yesu akitaka kufanya hana mchakato. Michakato ni ya wanadamu. Yesu akitaka kufanya anafanya bila mchakato. Kufunga na kuambua, haleluya, kufunga na kufungua.
Umelala maskini.
Unaweza ukapokea pesa, pesa zikaingia benki, zikaingia kwenye akaunti yako,
Nasema Mungu anafanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi niliwahi kukutana na matapeli ya kimataifa, tapeli ya kimataifa. Niliwahi kukutana nayo sana kwenye mitandao ya simu, tukaanza kuwa tunawasiliana. Akaniambia, baba yangu mimi alishakufa miaka mingi na aliacha mali nyingi, na mimi ni daktari, nimesikia moyoni hizi mali nataka Mungu ameniambia nikupe. Tukawa tuna chati, tulitoka kwenye WhatsApp tukawa tuna chati kwenye email. Mama mchungaji hana habari, napiga Kiingereza, napiga Kiingereza, napiga Kiingereza, anapiga Kiingereza, najibu kwa Kiingereza. Huko moja nasema kama ni tapeli tutajua mbele ya safari. Sitaki mimi nikate tamaa mapema. Sasa mimi sinaamini Mungu anafanya miujiza. Akanipiga mahesabu pesa ambazo natakiwa kuzipokea. Alinipigia mahesabu ya hizo pesa nazo ambazo natakiwa kusema niziingize kwenye akaunti yako. Akaniunganisha na mtu mwingine tena, matapeli wana mitandao ya mawasiliano, akaniunganisha na mtu mwingine. Nikasema twende tu. Aliponiunganisha akaniambia pesa ilikuwa ni mabilioni ya hela. Nikasema Mungu anaweza kanipa mabilioni ya hela hata leo. Najua anaweza kunipa kwa hiyo anaweza kutumia kwa huyo mzungu huyo. Nikaenda naye chati naye hizo hela, kabla sijazipokea aliponiambia hizo hesabu, nilianza kuwaza namna nitakavyokuwa nazitumia. Yaani na mipango yangu yote ambayo mimi najuaga nikipata yaani zile hela zilivyokuwa nyingi Yohana, nilishindwa kuzipangia matumizi. Nikasema nikapiga mahesabu hizi hela, yaani nikawaza vitu vingi, kila nikiwa nasema anaingia anaingia. Mwishowe ikafika nikaamua kunyamaza, nikasema bado ngoja niombe Mungu hizi hela nitazitumiaje. Unaweza ukapokea hela, yaani hiyo hela ikamaliza shida zako zote, alafu zinazobaki ni hela nyingi. Sasa utawaza unazitumiaje, unakosa namna ya kuzitumia. Mwishoni sasa, mwishoni dakika ya mwisho ndipo nikagundua na ni matapeli. Nikawapa vipande vyao, nikawapa vipande vyao, nilitegemea kama watanijibu tena. Hawakunijibu tena, nikawashambulia, nikawasindikiza kwa kuwashambulia. Nikamwambia tapelini wengine, lakini hizo hapana. Na nimepata hizo hela, yaani nafikiri ningejua tu kama nimepata hela. Sasa Mungu anaweza. Haleluya. Usikate tamaa hata kama miaka imeendelea sana. Ni kuto kukata tamaa.
Tusoma habari za Ibrahimu. Kama kuna mtu alitakiwa akate tamaa ni Ibrahimu. Haleluya, haleluya. Ana miaka 90 na mke wake Sara ana miaka 100, Sara ana miaka 90, hawana mtoto. Lakini akiwa kwenye miaka 100, Biblia inasema Ibrahimu
Alipojitazama yeye, anaangalia mwili, mwili wake umekufa, anaona mimi siwezi kuzaa tena, haiwezekani, haiwezekani. Miaka 100 anaona mwili umekufa, anaangalia Sara mke wake, akimwangalia Sara anamwona Sara,
na Sara mwili umekufa. Yaani sifa kwamba Sara anaweza kabeba mimba, sifa hizo hazipo.
Lakini haleluya, pamoja na mazingira hayo, pamoja na hali aliyokuwa nayo Ibrahimu, pamoja na kumtazama mke wake ambaye mwili umekufa,
Biblia inasema
yeye asiyekuwa dhaifu wa imani
hakusita kutokuamini,
aliendelea kuamini. Miaka imeenda, lakini bado Ibrahimu, Biblia inasema aliendelea kuamini. Kitu gani kilimfanya aendelee kuamini?
Ahadi ya Mungu kwake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Biblia inasema akitazama ahadi akasema, ninajua.
Sema ninajua,
sema ninajua. Na unapaswa kujua. Haleluya. Unapaswa kuelewa, unapaswa kujua ya kwamba Mungu anaweza kufanya aliyoyaahidi. Yeye Biblia inasema anaiamini ahadi yake kuliko neno lake. Ametukuza ahadi kuliko neno. Mungu amesema na wewe, amesema atakubariki, amesema atakuinua, amesema wewe utakuwa mbarikiwa. Miaka inaenda,
Usiogope, endelea kuamini tu.
Akamwambia Yairo,
usiogope. Akaenda kwa ile maiti. Haleluya,
haleluya. Akaenda kwa ile maiti, kama ambavyo leo atakuja kwako, kama ambavyo leo ataiendea biashara yako, kama ambavyo leo atamwendea mume wako, kama ambavyo leo ataiendea ndoa yako ambayo imekufa, ndivyo ambavyo alivyofanya kwa Yairo, akamwendea yule binti. Ni kweli alikufa. Haleluya, haleluya. Lakini alipofika watu wanaomboleza. Wayahudi walikuwa na desturi ya kuwaajiri waombolezaji, walikuwa wanaomboleza pale, wamepewa pesa waendelee kuomboleza. Yesu alipofika akawaambia, kama mmechukua pesa za kuomboleza, rudisheni pesa za Yairo, kwa sababu huyu mtoto mimi naona amekufa, mimi naona huyu mtoto hajafa, huyu mtoto amelala tu, bado hajafa, amelala tu. Biblia inasema waliokuwepo wakamcheka, wakambeza kama unavyocheka wewe, wanakuambia wewe umechanganyikiwa, mambo yameharibika, miaka imeenda, biashara imekufa, wewe haujasoma, wewe hauko hivi, watu wanakucheka. Nasema acha waendelee kucheka. Yesu hakujali kule kuchekwa. Yesu akasema ninyi chekeni tu, lakini mkuu wa uzima nimeingia hapa.
Mwingine mwambie inuka, mwambie inuka, acha kukata tamaa, mwambie inuka.
Talita kumi, msichana nakwambia inuka. Msichana akasikia aliyekuwa maiti. Wakati watu wanaona kuna kitu kimekufa, nasema mtazamo wa Yesu anaona ni kweli ndoa imekufa, kuna kitu kimekufa kwako,
Lakini mtazamo wa Yesu anasema hicho hakijafa, kimelala tu. Ninatangaza mchana leo, ulisema kimekufa, umekata tamaa, nasema uhai ungalipo, uhai ungalipo. Mchana leo usiogope,
Amini tu. Inuka mahali ulipo sasa. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, mimi sio mwanasiasa, mimi ni mjumbe wako ambaye nimeleta ujumbe huu kwa watoto wako hawa. Uliniambia nije niwaambie ya kwamba wasiogope, waendelee kuamini, nami nimewaambia. Umeona walivyokata tamaa, wengine wamekatishwa tamaa, lakini kupitia maneno haya, ujumbe huu, kukata tamaa kumeondoka, imani zao zimeinuliwa. Na sasa Yesu, kwa sababu imani zao zimeinuliwa, ni wakati wako sasa Yesu wa kuwasaidia watoto wako ambao umewaambia wasiogope. Wako watu wako hapa wamekatishwa tamaa, wamekata tamaa wao wenyewe, walipojiangalia wakakata tamaa, wakasahau ahadi yako Yesu, wakasahau uaminifu wako, wakasahau nguvu zako. Lakini leo nimewakumbusha ya kwamba wewe ni mwaminifu. Mchana wa leo wako hapa Yesu, naomba uwasaidie. Naomba nimuite kila mtu yeyote ambaye uko hapa, shusha mikono yako. Alafu akaondoa kizazi. Wakiondoa kizazi, habari ya kuzaa wewe haipo tena, umeshakata tamaa. Kama Yesu ana uwezo wa kufufua, kuweka kizazi kingine ukazaa, ni jambo linalowezekana. Achana na kile ambacho madaktari walifanya. Bibabosh ramosaka. Inua mikono yako juu, acha kushangaa mtu mwingine. Ukija hapo ukiwa unashangaa mtu mwingine, uko unapoteza. Baba Mtakatifu, hawa ndio ambao wamekuwa na kuogopa, wamekata tamaa, wengine tamaa ya kuajiriwa, wengine wamekata tamaa kwa habari ya magonjwa walionayo,
wengine wamekata tamaa ya kufanikiwa, wengine wamekata tamaa ya kuolewa, wengine wamekata tamaa ya kuzaa, wengine wamekata tamaa ya kusoma. Watoto hao wamewakatia tamaa, wamesema mimi siwezi kupona tena, siwezi kuinuliwa tena, nilichokuwa nacho kimekufa.
Ndio hawa Ramasaka Ribabosh Ribabosh.
Yesu, uliligusa lile jeneza kwa maisha ya watu hawa, kwa maisha ya watu hawa wamekata tamaa. Gusa maisha yao, gusa.
Weka mikono juu yao. Mauti iwache, mauti iwache, mauti iwache. Ee pepo, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza muujiza, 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 ufufuo, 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 ufufuo.
Funika macho.
Acha kuniangalia mimi, acha unasikiliza, funika macho yako, acha kunitazama mimi. Mkono wa Bwana uko hapa, mkono wa Bwana uko hapa, mkono wa Bwana uko hapa, uko hapa, uko hapa, unainua, unainua,
Ulishakuolewa, mume wako leo hayupo, njoo hapa. Ramosaka ribabos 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 ribabos.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, inawezekana, inawezekana. Natangaza muujiza wako kwa maombi haya na kuingiza katika ndoa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Njoo mwingine, njoo mwingine,
Katika jina la Yesu inawezekana na kuingiza katika ndoa, uende ukaolewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
njoo mwingine. Nikimaliza mmoja napanda mwingine.
Katika jina la Yesu nafungulia mlango wa kuolewa katika jina la Yesu. Bwana kakuletea mume wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu na kutamkia kuolewa, uende ukaolewe, Bwana kuletea mume wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu, kila milango iliyofungwa ya wewe kutokuolewa ninaifungua leo. Laana ya kutokuolewa, kutokukaa kwenye ndoa, ninaifuta kuanzia leo.
Ukaolewe, ukaolewe kwa jina la Yesu. Amen.
Katika jina la Yesu namwita mume wako popote alipo, alikoshikiliwa, ninamwita aje kwako, uende ukaolewe na mume sahihi. Laana ya kutokuolewa nimeivunja kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Katika jina la Yesu natangaza ndoa yako kwa jina la Yesu. Namwita mume wako alikoshikiliwa akaachiliwe, ukaolewe, ukakae kwenye ndoa tena.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninafuta laana ya kutokukaa kwenye ndoa kwa jina la Yesu.
Namwita mume wako mahaba, mahaba, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba,
Na kuapisha,
achia olewe
achia olewe, achia olewe, achia olewe. Navunja hii ndoa ulioingia naye, navunja hii ndoa, hii ndoa inavunjika leo, namuingiza kwenye ndoa halisi.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Aliyezuia ndoa yako, aliyevunja ndoa yako, wewe shetani, wewe shetani uliyeko hapa, una haki ya kukaa na mume wake, ana haki ya kukaa kwenye Kwenye ndoa, namvuta mtume wake, namvuta mume wake
popote alipo, achiliwe shetani. Wewe jini, wewe jini, kuna jini hapa, kuna jini hapa,
kuna jini hapa, kuna jini huko hapa, kuna jini huko hapa.
Amezuia ndoa.
Wewe jini, wewe jini, itika, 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 achia ndoa hii, achia mume wake na kuapisha
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, anakwenda kuolewa katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako juu, inua mikono. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, najisalimisha kwako, najisalimisha kwako. Ninakataa kutawaliwa na kutawaliwa na mashetani. Kuanzia leo nimewekwa huru katika jina la Yesu. Amen. Ribabosh. Ribabosh. Na kuingiza kwenye ndoa leo. Na kuingiza kwenye ndoa leo. Uende ukaolewe. Ninafuta laana. Laana ya kutokuolewa. Ninaifuta leo. Uende ukaolewe. Uende ukaolewe. Uende ukaolewe. Namvuta mume wako. Mume wako sahihi. Namvuta aje kwako.
Kwa jina la
Yesu Kristo aliye hai. Nimefungua mlango wa kuolewa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Simama ulipo, inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, umetuhudumia. Asante kwa mambo makubwa ambayo umeyatenda kwa watoto wako, nao watakwenda kuthibitisha. Nami nimeongea kama nabii uliyenituma. Watoto wako Mungu unakwenda kuthibitisha. Kwa mimi ni kinywa chako Bwana, niliyoyaomba niliyoyatamka. Asante kwa Bwana, nimeyatamka kwa msukumo wako Roho Mtakatifu, na unakwenda kuyafanya na umekwisha kuyafanya. Nimewabariki watoto wako hawa, sasa ninawainua tena na tena kwa jina la Yesu Kristo, wanapokwenda kufanya biashara, chochote ambacho walikata tamaa, sasa Mungu wakafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nimewabariki, wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.